Mabadiliko Simba ufanyiwe kazi na uhakikishe kwamba ndani ya mwezi huu unakamilika.
Mimi kwangu najisikia raha kwa sababu ni miongoni mwa watu wanaoitakia mema klabu yetu. Jua Waziri Makonda anaonyesha kama shabiki wa Simba hivi, eh? Ana usimba usimba, eh?
Kwa nini?
Mimi Makonda nimependa sana kwa sababu kwa yote anayetakia mema timu yetu hawezi kuzuia mchakato wa mabadiliko. Yoyote anayetakia mema. Kwa hiyo nimependa sana mabadiliko yakamilike. Na kwenye transformation wafanyie transformation na baadhi ya viongozi ambao wanaonekana hawaitakii mema club wafanyiwe na wao transformation.
Yupi na yupi?
Si msemaji na nani?
Msemaji ana shida gani?
Mimi simuelewi. Simuelewi.
Umuelewi kwamba
Simpendi tu.
kama msemaji wa Simba?
Msemaji wa Simba mimi simpendi. Ahmed Ally simkubali hata kidogo. Na naye anajua mimi simkubali.
Kwa nini? Yaani tupe exclusive hapo.
Kwa yani katika watu ambao wakiondoka Simba, mimi Mchome Mapovu nashangilia. Wa kwanza Ahmed Ally.
Kwa sababu gani Mchome?
Wewe unaona baadhi ya watu wanamhusisha kuwa jasusi.
Watu gani hao Mchome?
Umesikia kina Hansi wachambuzi wanamuuliza vipi wewe?
Sasa Hansi anachambua mpaka mashabiki.
Tuambie. Sasa Hansi ana dipu, yeye ana taarifa nyingi. Hansi ni aina mchambuzi, anajua vitu vingi. Kuanzia tetesi za usajili. Sasa kama anajua tetesi za usajili, ishu ndogo ya jasusi atashindwa kumuumbua. Sasa alimuuliza tuambie shabiki gani? Alijibu. Au
Lakini alimwambia adili na vijana wadogo.
sawa, lakini ndo hivyo. Mimi msemaji akiondoka mimi nitafurahi kwa kweli.
Kwa hiyo ni kama watu wengi wameamini kile ambacho Hansi amekisema
Sio Hansi, mimi mwenyewe yule jamaa na mashaka naye, simkubali kwanza.
kwamba sio Simba,
Ni mfanyakazi wa Simba, sio Simba.
sio shabiki wa Simba.
Sio shabiki wa Simba Ahmed Ally.
Kwa hiyo aondoke Ahmed Ally pamoja na nani?
Na mwenyekiti.
Mwenyekiti pia naye hauna naye imani.
Kuna mashabiki washasema Simba ikifungwa anachekea chooni. Kwa hiyo hizo kauli uzisikii kaka. Na kuna shabiki alishasema mimi nilimuona Mangungu anachekea chooni.
Si hasira tu za mashabiki.
Hasira. Kwa hiyo transformation na wao. Hatutaki kuwa na watu wa mashaka mashaka kwenye uongozi.
Hivi nikukupa jina moja la mwenyekiti ambao unatamani kwamba kwenye uchaguzi ujao aweze kugombea, anaweza kaibadilisha Simba ni nani?
Mimi naitamani amchague mwenyekiti awe Mo. Yaani Mo Dewji amweke pale mwenyekiti wa Simba.
Sasa mwenyekiti anatakiwa atoke kwa upande wa wanachama sasa,
Sasa Mo Dewji ndo amchague mtu ambaye ana uwezo wa kufanya naye kazi. Kama transformation ikifanyika, wale watu watatu wale wawekezaji, si watatu, basi waungane wamteue mwenyekiti wa Simba. Lakini sana sana Mo Dewji amchague mwenyekiti wa Simba ambaye ataweza kufanya naye yeye kazi. Mo Dewji amchague mwenyekiti wa Simba. Mo amchague mwenyekiti wa Simba ana uwezo wa kufanya naye kazi.
kama ilivyo upande wa pili,
Mimi habari za upande wa pili sina, lakini Mo Dewji amchague mwenyekiti ambaye ana uwezo wa kufanya naye kazi, ambaye yeye anaona akitoa hela zake zinakuwa salama.
mambo yatanyoka. Bila hivyo
Simba haiwezi kusimama.
bwana, mimi nikushukuru sana,
Kabla hujanishukuru, umenielewa? Lakini mwenyekiti wa Simba atoke wapi?
nimekuelewa.
Upande wa wawekezaji.
Sio kwa wanachama.
Wanachama hapana. Mo Dewji amchague mwenyekiti wake, amweke pale, atakaye kuwa upande wa wanachama, lakini atakuwa ameteuliwa na Mo.
Yaani kwa kifupi unamaanisha kwamba amchague zeni amkatie kadi awe mwanachama, ampitishe kwa wanachama kule.
Yaani yeye ndio atajua nani ambaye anaweza kufanya naye kazi. Amchague amweke pale afanye naye kazi. Malengo ni kuiokoa Simba. Na Mo ndo anajua watu sahihi wa kufanya nao kazi.
Anatajwa tajwa Barbara Gonzalez.
Kama atakuwa upande wa Mo, mimi mwenyewe naunga mkono hoja.
Barbara Gonzalez
Si upande wa Mo, awekwe pale afanye kazi.
yuko smart sana.
Si upande wa Mo, si upande wa tajiri. Tajiri hawezi kumweka mtu ambaye sio smart. Mimi nitafurahi kwa kweli kama Mo mwenyekiti ajaye atakuwa ametoka upande wake
Simba itaendelea.
zaidi na zaidi na zaidi. Unajua mwanangu, huwezi kufanya kazi na mtu ambaye ameongea lugha moja, ni ngumu.
Mawasiliano hayapo.
Hayapo. Kwa hiyo Mo, kuna baadhi ya vitu vinatokea yeye mwenyewe kama vile hakuwa haelewi. Umeelewa?
Unataka kumaanisha waliopo wanamgeuka Mo?
Simaanishi hivyo, lakini Mo mwenyekiti ajaye kwenye transformation ikikamilika ateuliwe na yeye.
Wanachama wakampitishe tu.
Ikitokea amekuja mwekezaji mwingine inakuwaje sasa?
Ngoja nikwambie kitu. Atakapokuja mwekezaji mwingine lazima afate Mo anachokitaka, kwa sababu Mo si ndio mwekezaji nguli. Lazima afate njia zile. Kwa hiyo akija mwekezaji mwingine afate Mo, yaani Mo ndo awe pale kinara. Mo ndo awe kila kitu, ndo Simba itaweza kusimama.
Hivi unaamini kuna siku Mo Dewji anaweza akaondoka Simba?
Mimi siamini hiyo siku kwa sababu Mo anaipenda Simba. Yeah.
Atabaki kama mwanachama au mwekezaji?
Yaani vyovyote tu, hata Mo amepitia maudhi mengi, wamemkasirisha, si bado yupo. Mo anaipenda Simba na tukimsikiliza Simba yetu itafika nchi ya ahadi.
Anaweza kuisaidia Simba.
Ameisaidia toka zamani mpaka hapa ilipofika ni Mo. Kwa hiyo mwekezaji achague mwenyekiti wa Simba ambaye ana uwezo wa kusimamia huku hisa asilimia 49 na hisa asilimia 51. Mo mchague huyo mtu aje atusaidie. Mimi kwa leo yangu ni hayo.